Yes, bana, kikosi cha mnyama Simba Lunyas muda mchache uliopita kimefika tayari pale Cairo nchini Misri. Wako tayari kwa ajili ya mchezo wa robo finali mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha National Al kutoka taifa hilo. Mechi ambayo itafanyika Ijumaa hii majira ya saa 5 kamili za usiku. Lakini wakati kikosi cha Simba kikiwasili pale Cairo, semaji la klabu ya Simba, semaji la CAF Ahmed Ally amezungumza masuala mengi kweli kweli. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na mashabiki wa kikosi cha Simba ambao wamesafiri kuelekea pale nchini Misri, na akisema kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao pale nchini Misri. Kila shabiki amejilipia dola 1200 sawa na shilingi 3,126,000. Lakini pia semaji la CAF Ahmed Ally anasema ili swala la serikali kusafirisha mashabiki atatoa maoni yake akimalizana na National Al, lakini sasa hivi akili inawaza namna ya kuweza kufuzu nusu fainali, ila msimamo wake ni kwamba sio jambo jema hata kidogo la serikali kusafirisha mashabiki. Akizungumzia upande wa pili ambapo mashabiki 48 wa klabu ya Young Africans wamesafirishwa na serikali kupitia Wizara ya Michezo. Anasema kwa mashabiki mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wamepewa posho ya dola 500 kila kichwa ama kila mmoja, ambayo ni sawa na 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipiwa kuishangilia timu yao. Anasema kwamba na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao. Yani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutoweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa club, kesho Alikiba ataiomba serikali wagharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima kweli? Anauliza kuhusiana na hilo. Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, naye pia utamnyima. Alafu nyie nyuma mwiko, acheni kuzuga, uwezi kulipia nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati wenye mechi yenu juzi mashabiki wameumia, wamepigwa na mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na hamjasema chochote, alafu uje uzuge eti unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, ili swala lisiwatie unyonge, na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu kujisimamia. Tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Anasema let's focus na mechi yetu ya Ijumaa. Hili ni andiko ambalo limeandikwa na semaji la CAF Ahmed Ally kuhusiana na swala zima la mashabiki, akisema kwamba sio sawa hata kidogo kuwalipia mashabiki kwenda kustareheka na klabu zao. Yani serikali inamlipa mtu akastarehe, yani yamelichukulia katika mtizamo huo, na comments zikawa nyingi pia kwenye ukurasa wake pale. Privadinho akasema kwamba mnaenda wapi mkuu, akawa ameuliza pale. Danya Junior Cambiaso anasema semaji kwenye moja na mbili, comment yake ikiwa pale. Kuna mtu anasema uzuri iko wazi, waziri mkuu Simba, waziri wa wizara na msaidizi wake Simba. Vipi wananchi, sema kwa mama Kizimkazi hatujui, yeye akasema hivyo na ameweka comment yake pia hapa. Comments zimekuwa nyingi sana. Huyu akisema SNDF na huku ushasema hutaki kuzungumzia mpaka umalize mechi ya National Al. Yaani kwamba semaji amesema hataki kuzungumza, lakini kazungumza mengi tu hapa na watu wamepata kile ambacho kimeandikwa. Ukweli usemwe, semaji kwa hili wamezingua sana serikali, akasema hivyo. Mwingine anasema umenifanya nimesoma kwa huzuni sana Ahmed Ally, ila Mungu yu mwema nyakati zote. Anaitwa SK Shoes naye pia kaandika ujumbe wake. Habibu underscore Yanga anasema msishindane na sisi, yeye kaandika hivyo. Na MC Petit anasema well said, akiungana na yeye pia katika kile ambacho amekizungumza. Anaitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlae, endelea kulike, kucomment na ndugu jamaa na marafiki hapo kishare, lakini pia turn on notification kwa kwanza kuzinyaka taarifa zetu. Asante, endelea kuwa na sisi, lakini vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, na wanakupa vitu vyote vizuri kwa ajili ya chumba chako na sebule yako. Asante, wakati mwema.
Mambo.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.